Kama ambavyo tunafahamu sote kwa pamoja tarehe 17 mwezi huu wa nne saa 1 kamili usiku kutakuwa na mchezo wa robo fainali kati ya mnyama Simba dhidi ya Orlando Pirates kutoka Afrika Kusini. Maswali yamekuwa mengi siku hiyo, ukizingatia kwamba siku hiyo ya tarehe 17, kwa maana siku ya Jumapili, katika uwanja Benjamin Mkapa kutakuwa kuna mashindano makubwa ya Qur'ani ambayo yanaandaliwa na taasisi ya Al Hikma. Watu wamekuwa wakijiuliza itakuwaje uwanja huo huo mashindano ya Qur'ani yafanyike na baada ya hapo mpira uje uchezwe, na inafahamika wazi kwamba uwanja unapaswa kuwa wazi kwa takriban saa 72 kabla ya mchezo husika. Baada ya mazungumzo marefu baina ya Simba, TFF na CAF, lakini pia mazungumzo baina ya Simba pamoja na waandaaji wa mashindano ya Qur'ani, kwa pamoja tumekubaliana kwamba matukio yote mawili yatafanyika ndani ya siku hiyo moja, na pia CAF wamebariki hilo lifanyike. Tumebariki kwa pamoja kwamba asubuhi kuanzia saa 1 asubuhi yatafanyika mashindano hayo ya Qur'ani hadi kufikia saa 7 kamili mchana ambapo mashindano hayo yatakuwa yamemalizika, na watu wote ambao watakuwa wameingia uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mashindano hayo watalazimika kuondoka na kuuacha uwanja ukiwa mtupu. Na serikali imetuahidi kwamba wenyewe watasimamia zoezi zima la watu wote kuondoka uwanjani na kuuacha uwanja ukiwa mtupu ifikapo majira ya saa 7 kamili mchana.